Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani kwa wananchi kuhusu utendaji wa umma.
Tamko.
Nakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Naelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti haya.
Nawashukuruni sana, naomba mkae kwa ajili ya kuweka saini.
Mabadiliko haya ni ya kawaida katika kuimarisha utendaji ndani ya serikali, na mtaona kwamba ngazi iliyopata mabadiliko makubwa ni ngazi ya makatibu wakuu, na lengo ni kuweka nguvu mpya ili tuende kwa ile kasi ambayo tunataka tuende, na tumejitahidi kunyofoa katika maeneo mlioko, kujaza nafasi hizo, tukijua kwamba kila mtu anaelewa eneo lake alilopo. Lakini niseme katika mabadiliko haya tumevuta pia watu walioko nje ya serikali waje ndani ya serikali. Labda watakuja na mawazo mapya, watakuja kuona uzoefu wa serikali, wakichanganya na wao tunaweza tuende vizuri. Kuna maswali mengi nimeyaona yakisemwa semwa kwenye mitandao, kwenye magazeti. La kwanza, huyu mama ananyofoa watu wenye akili huku, anawachukua huku huku, sasa nani atafanya? Hao wote ni Watanzania na watafanya kazi popote, na hakuna asiye na akili, wote wana akili, na kila mtu akiwa anaonekana ana akili zaidi, na mimi namuhitaji zaidi. Kwa tutaendelea kunyofoa huko na kuwaleta ndani waje watusaidie huko.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.